Utakapopata nafasi, basi zile changamoto na magumu unayoyapitia baki nayo wewe mwenyewe, wala usije ukayasema kwa watu. Na ukipata fursa ya kusema kwa watu, basi usiseme isipokuwa mazuri ya uongozi, ili kuweza kuwashawishi wengine nao inapotokea hizo fursa waweze kuchukua na kuwasaidia wengine, kwa sababu tamani. Huku nasikia anaitwa Kaka Gwanta, mimi namjua kwa Gwanta Man. Yeye wakati wa Ngonjera hapa alipiga kionjo kidogo ambacho mimi nilijiona, nasikia makofi kwa Ganta, au sio kile nikaona hii ni copy and paste. Kwa hiyo nilijiona pale nikaona mashallah. Ndio maana nasema tulikuwa tunafanya hizi tathmini ya mambo yanavyokwenda, tuone kama vijana wameiva au la. Kwa hiyo nishukuru. Lakini vile vile tuna MC wetu hapa. Zamani nilikuwa namfahamu kwa jina la Konde Boy, au sio? Ndio hivyo hivyo eh. Kuna lingine nimelisikia hapa, sijui Sanda, sijui Promoter na nini. Ili yote mawili. Wake zamani mimi namjua kwa jina la Konde Boy. Sasa nachotaka kusema ni kwamba Sumaiti tuna vipaji vingi sana, vingi mno, ni matajiri kweli kweli. Mimi ni miongoni mwa walimu ambao napata fursa ya kuhudhuria hafla nyingi sana, na kila sehemu ambayo ninayokwenda nakutana na vipaji tofauti tofauti, na sio vya kuwazima, vinakuwa vyao. Yaani ukiwakuta watu wa informatics tulikuwa nao jana kule, wanapiga mashairi, wapiga ngonjera wenyewe na IT zao, hawaendi kuwazima watu wa Kiswahili kule, mambo yote yanaisha pale pale. Taka mashehe unawakuta wacheza mpira wamo, watu wa mashairi wamejaa, yani kila kitu. Tuna utajiri mkubwa sana, lakini inawezekana tu hatujafahamu namna ya kuweza kuutumia. Na wakati fulani tuwe sisi hasa kama walimu huku tunatakiwa tuwe tuna mentality moja ya kuwavumilia. Kuna wakati mtu anafanya kitu ni kwa sababu tu kipaji chake kimemwelekeza afanye hivi, lakini kikaa kile kitu amekosea. Sasa usimprovoke, mwite, ongea naye, mwelekeze ili akue zaidi, aendelee. Mimi na Konde tulishaongea wakati fulani, au sio? Anakumbuka mwenyewe, nishawahi kumwita tukapata mazungumzo kidogo. Sijajua kama kayafanyia kazi au la, lakini nilimwambia wewe ni mwalimu, ila usiache uandishi wa habari, au sio? Au sio? Tuliongea hilo mimi na wewe, na tena ilikuwa ofisini, anasisitiza. Kwa hiyo niliona ana kitu tofauti na ualimu, lakini nilichokiona zaidi anaegemea kwenye hicho kitu kuliko ualimu. Sasa ndo hapo tunapotaka kupigania. Mimi ninachotaka a balance, ualimu akae kwenye maadili yetu, lakini vile vile aende huko kwenye uandishi vile vile tunataka abobee. Hivyo vitu viwili vyote, na tunaamini yeye anaviweza. Lakini pia kuna wakati alitengeneza tangazo moja zuri sana linamuhusu Mtulia na kuondoka kwake Sumaiti, au sio? Alikuwa ananiaga bwana, alitunga maneno mazuri kweli. Sasa sijui alikusudia au watu walimpa taarifa si sahihi, lakini ukilisikiliza unaona tangazo lilitengenezwa, mtu katulia, Mr. Mtulia sijui kafanyaje na nini na nini. Nimerushiwa lile nikalisikiliza, kaona huyu bwana mkubwa vipi? Lakini sikumwita wala sikuongea naye chochote, nilijua tu katika harakati za kukuza kipaji. Kwa hiyo sikumwita wala sikuwa na shida naye, nikajua tu akiendelea kunikuta hapa atajua kumbe sijaondoka, nipo. Kwa hiyo atapata majibu yeye mwenyewe kisirisiri huko, hamna haja ya kuongea naye wakati upo. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukawa wewe sasa ndio umetengenezewa hicho kitu. Msiwachukulie hivyo watu wapo katika kupambana kutaka kukua, tuwasaidie, tumwambie bwana ufanya sio vizuri basi, lakini katika namna ambayo haitamshusha na kumrudisha nyuma, kwa sababu sisi tunataka hivyo vipaji vikue kisawasawa kwa kufuata kanuni na taratibu. Juhudi hazina kawaida ya kumwangusha mtu. Hata hii Direct Aid ambayo leo hapa imetukusanya ni zao la juhudi, kwa sababu sio kila mtu anapata Direct Aid ninavyofahamu mimi. Sio kila mwanafunzi ana sifa ya kupata Direct Aid.
Hapa mna sifa moja ya jumla kwamba lazima uwe Muislamu, hiyo kila mtu ana qualify, lakini nafikiri kuna nyingine tena ya division 1. Wakaja wakakutana na fursa ambayo leo wanaitumia pamoja na changamoto zake, lakini tunasema inawanufaisha. Kwa hiyo usia wangu wa kwanza, siku zote lazima ujiweke kwenye mazingira ya kufanya chochote ulichoaminiwa au chako binafsi kwa juhudi zote, kwa uwezo wako wote aliyokujalia Mwenyezi Mungu, itakulipa siku moja. Naeleweka vizuri eh? Faida moja wapo ni hii ambayo imetusaidia kuweza kupata hii grant. Lakini jambo la pili, wengi wetu baada ya kupata hii fursa ya kulipiwa, moja tulishukuru, mbili tukafurahi, tatu tukajiona ni watu wenye bahati sana, kwa sababu hata ukimaliza hapa hautadaiwa, hilo jambo linakuwa limekwisha. Lakini mimi natazama scholarship hii kwa namna nyingine kidogo, kwamba hawa waliotoa hii scholarship wana lengo zaidi ya hilo ulilokuwa nalo wewe, ulilofikia wewe. Wana masomo wanataka kutufundisha. Somo la kwanza ambalo wanatufundisha ni somo la kutoa. Pale ambapo kuna neema umejaliwa, unatakiwa utoe. Na kutoa utatoa kwa kadri ya uwezo ulionao. Ukiwa na uwezo mkubwa, toa kikubwa. Ukiwa na uwezo wa kati, toa kiasi cha kati. Ukiwa na uwezo mdogo, toa kulingana na uwezo wako, lakini ujenge utamaduni wa kutoa. Hili ni somo ambalo unatakiwa uondoke nalo, mbali na hizo furaha ambazo unazo za kulipiwa kwa miaka yote. Unatakiwa ujue wamekufundisha kutoa, na kutoa si lazima utoe kwa unayemjua. Hapa hao waliotoa hizi hela zao ukasomea kwa miaka 3 wala hawakujui wewe, unaijua Direct Aid, lakini Direct Aid is a name. Within that name there are some people ambao ndio wanaopambana kutafuta hizo resources na kukutumia, wala hawakujui, lakini wao wanachojua tu kuna wahitajia, tunatakiwa tuwape hizi pesa. Kwa hiyo tuondoke na hilo kwamba tunatakiwa kuwa na somo la kutoa kwenye vichwa vyetu, na kutoa ni tabia na uchoyo pia ni tabia. Kutoa ni tabia ya kurithi, kama ulivyo uchoyo ni tabia ya kurithi, lakini uzuri wake unaweza ukajifunza kutoa. Natamani kuona kila bachi inayomaliza, bachi yenu na watu 22, lile grupu lile kama la watu wengi, lakini mtengeneze lile la watu 22, mwenalo la WhatsApp, watu 22 wale, asitoke mtu. Lakini katika hilo grupu mtie nia ya kusaidia japo kwa uchache katika hilo grupu lenu, na bachi nyingine nayo kuja nayo iende na utamaduni huo japo kwa uchache. Sio lazima mtoe kikubwa kijamani, kwa mwaka japo mtoe sadaka mara moja katika hizo grupu. Jamani, tunaweza tukachanga changa kila mmoja 20,000 kwa mwaka, mkapata laki zenu 4 5, mkasema hizi tunakwenda kusaidia sehemu fulani ama tunamsaidia mtu fulani, ili huu utamaduni uendelee na sisi tukaathiri wengine kama tulivyoathiri.